Meza ile pale. Tunakaribisha, ni wakati wameshamaliza mada. Nimetoa mada takriban dakika. Kuna swali eh? Anaenda kaulize. Karibu. Tunakaribisha maswali kwa mtu yoyote akiwa Muislamu, Mkristo, Arerama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, kama wapo tunawakaribisha. Mombasa kule tunaita paka Makalasinga.
Shinto.
Aliye Shinto.
Shinto.
Alikuja Baniani anaabudu ng'ombe. Akaja na jazba kweli. Mbona nasema nini veve? Nasema nini veve? Ah! Ng'ombe iko na kosea nini ng'ombe wewe? Mbona nachinja ng'ombe? Ng'ombe nafanya nini ng'ombe? Wanaabudu ng'ombe sasa, mbona mnachinja ng'ombe? Hapana chinja simba, nachinja ng'ombe kwa nini? Kaambia kaa pole pole. Sura ya 22:78 tumeambiwa tuchinje ng'ombe tule. Wewe kama ni Mungu wewe vumilie, ndio hivyo tunamla. Mpe mic. Kitambulisho, naitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hussein Omar kutoka Boko.
Hussein.
Naam.
Karibu sana katika mhadhara. Swali lako?
Swali langu ni zito, lakini kwa kwako si zito, kwa mimi naona kama linanikera.
Kwa kweli nakukera.
Ndio.
Swali gani?
Najua duniani dini ni nyingi sana
Nyingi sana
na miungu wanaoabudu binadamu ni wengi sana, isipokuwa Mungu wa haki ni mmoja tu aliyeumba viumbe.
sana kabisa.
Sasa sijui kama pengine tuna tofauti, Mungu huyu tunamwabudu sisi na huyu ambao kwa tunamwabudu sisi, ambao kwa mimi mmoja wapo Waislamu namaanisha, na huyu wanaomwabudu ni wenzetu ambao ni Wakristo. Ndiye huyu Mungu tunamwabudu sisi ama wao ni mwingine, si huyu tunamwabudu sisi?
Swali zuri. Kwa sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi ndio ameumba Wakristo, ameumba watu wa dini zote, ameumba viumbe vyote. Sawa eh? Ukisoma Qur'ani sura 59, hebu naomba isome aya nambari 24. Sikiliza hiyo aya. Sura ya 59 aya nambari 24. Sikiliza kwa makini.
59 Qur'ani 24 inasema Suratul Hashr
24. Inasemaje?
Aya 24 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu
Kwanza aya inaanza yeye ndiye Mwenyezi Mungu. Maneno haya Mwenyezi Mungu anaongea katika kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu,
muumbaji,
na hakuna mtu anapinga. Anayeumba ni Mwenyezi Mungu. Ukimuuliza Mkristo nani kakuumba, nakwambia Mungu. Qur'ani inasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu na yeye ndiye muumbaji. Ehe.
mtengenezaji,
Tena yeye ndiye mtengenezaji. Vitu vyote ambavyo unaviona vimetengenezwa na binadamu, Mungu ndiye ametengeneza, si binadamu akili yake. Ili akili kapewa na Mungu, tengeneza hivi, tengeneza hivi, si ujanja wake. Endelea.
mfanyaji wa sura za namna namna za viumbe.
Mpe mic. Umesikia Qur'ani hiyo?
Naam,
Anayefanya sura za namna namna za viumbe kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Allah,
Mkristo kaumbwa na Allah, sura yake ni imetoka kwa nani?
Allah,
Muislamu sura imetoka kwa nani?
Allah.
Binadamu wote tuna sura zetu, na viumbe vingine, wanyama, wadudu wana sura zao. Mfanyaji wa sura za namna namna za viumbe. Umeelewa vizuri eh?
Natumai Muhammad kama kidogo tumepishana.
Naam.
Swali langu si hapo.
Andiko anasema katika Yeremia 17:5, sikiliza hilo andiko.
Ya, inasema hivi
Yeremia 17:5.
mstari wa 5. Mungu muumbaji ni mmoja tu, wote tumeumbwa na Mungu mmoja, lakini sasa katika ibada
Tuko tofauti.
hao wanaabudu tofauti. Inasema 17
17:5 Yeremia.
5 kitabu cha Yeremia inasema Bwana asema hivi,
Asemaje?
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni Moyoni mwake amemwacha Bwana Mungu.
Ndiyo. Basi kwa mtu yeyote mwenye kumtegemea mwanadamu, kwa mujibu wa andiko la Biblia amefanywaje?
Amelaaniwa.
Mpe muulizaji. Kwa mujibu wa andiko, anayemtegemea mwanadamu amefanyaje?
Amelaaniwa.
Sawa, eh? Kwa hiyo wewe ukimtegemea mwanadamu yeyote kwamba ndio atakusaidia, wewe
Umelaaniwa.
umelaaniwa. Kwa hiyo wale wanaomtegemea Nabii Isa, Isa ni mwanadamu. Kuna wengine wanategemea waganga wa kienyeji, yaani yeye anafanya ibada lakini mategemeo yake yote ni kwa mganga, yeye ndio atampa usaidizi. Huyo pia kalaaniwa. Haya, amemwacha mganga, ameenda kuna wale wanaabudu ng'ombe, ni kiumbe, amelaaniwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anategemea kinyume na Mwenyezi Mungu, huyo kwa mujibu wa maandiko analaana. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo wako watu ambao wanaamini kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe maskini hawamwabudu Mungu, bali wanaabudu kiumbe wa Mungu. Ndio maandiko hayo hayo katika kitabu cha wenzetu, jirani zetu hao, ni kukosa kuelewa. Katika Warumi 1:25 anza 24, sikiliza hilo andiko, kitabu cha Warumi
Haya, kitabu cha Warumi
1:24.
1:24 inasema hivi, 24 inasema kitabu cha Warumi, kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
wafuate uchafu,
wapate uchafu,
hata wakavunjiana heshima miili yao.
hata wakavunjiana heshima miili yao.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Kwa maana maandiko yanasema waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
wakakisujudia kiumbe
Wakakisujudia kiumbe na kukiabudu
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
badala ya muumba anayehimidiwa milele. Kwa hiyo wale ukisoma hilo andiko reference na kwenda nataja ni Yesu huyu ambaye anaabudiwa. Kumbe wale wote wanaomwabudu Yesu wameibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Sijui kama unanielewa na rafiki ndugu yangu Hussein. Ndio Qur'ani ilipokuja katika sura ya 5:72, Mungu anasema Nabii Isa, wale wanamwabudu Isa kwamba ni Mungu, hao wamekufuru. Yeyote ambaye anamwabudu Nabii Isa anamwabudu Yesu, akifa anaenda motoni. Kama uko hapo unakataa kiti kile pale.
Sasa Muhammad, kwa ufupi kama tunajua vitabu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu ni vinne.
Ndio.
Na fupi ni nyingi huko nyuma, lakini katika vitabu ni vinne. Hichi kitabu ambacho kwa ni cha jirani zetu, maana sisi hatuhusiki nacho hichi, japokuwa kina maneno mengine ni ya ukweli, mengine si ya ukweli.
Ndio.
Sasa hawa wenzetu yale maneno ya ukweli hawaoni mpaka sisi tunayaona, wao hawayaoni. Kwa kumsujudia kiumbe ni makosa, kwa kama sasa hivi tuonyesha swala, na hii swala iliyoswaliwa hapo ndio tunaswali msikitini na umetoa ndani ya Bible wewe. Sasa wao hii swala ambapo hawakuiona ama ni kwa hawataki kuiona ama kwa hawajali.
Unajua wao wamepandikizwa imani ambayo katika maandiko hakuna. Sasa kuna wengine wanakwenda kiimani tu, hawaendi kimaandiko. Lakini wale viongozi wakubwa wakubwa wanajua kwamba hii ni bati, lakini kwa sababu ya kazi wako katika kazi. Maana maandiko yanasema ya kwamba, lakini maandiko yenyewe hayasemi hivyo. Tena sauti ya ukali kabisa. Alipita katikati yao na wao hawakumuona. Haleluya! Anakukazia macho, maana Roho Mtakatifu amenifunulia leo. Tena wewe ukiwaona wako kazi. Hebu 13:13 Mathayo, sikiliza hii.
Mathayo.
Ndio mimi nawaulizaga wale rafiki zangu wale wa Kikristo, nyinyi kweli kama mnaifuata Biblia na mnampenda Yesu na mnamwamini Yesu maneno yake, Yesu anasema mtapoza wagonjwa, vilema, alafu anamaliza fufueni wafu. Haya, wewe babu yako ashakufa zamani na nyanya yako, ama hata wengine mpaka mkewe amekufa na ni kiongozi, ushamfufua?
Lakini maskini kumbe hawajajua maana hilo andiko, fufueni wafu, si wafu waliokufa makaburini. Kuna watu wanatembea duniani, lakini mbele ya macho ya Mungu hawa ni wafu. Kwa hiyo wafu ni wengi kuliko walio hai. Walio hai kina nani? Maandiko yanatuambia. Umeiona, soma hiyo.
13:13 inasema Mathayo, kwa sababu hii inasema nao kwa mifano,
Kwa sababu hiyo Bwana Yesu aliwajua, anasema nao kwa mifano.
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Sikiliza Hussein, andiko hilo, wakitazama hawaoni,
wakisikia hawasikii,
wakisikia hataki kusikia, wala kuelewa pia hawataki.
wala kuelewa. Na neno la nabii Isaia
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao ikisema,
litimia kwao ikisema, kusikia mtasikia,
wanasikia kila siku hapa, kusikia watasikia, wala hawataelewa,
wala hamtaelewa; kutazama mtatazama,
kutazama watatazama, wala hawataona.
wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao,
Maana hawa, mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, hawasikii vyema kabisa. Wasije wakaona kwa macho yao ukweli wa haki ya dini,
wakasikia kwa masikio yao,
wakasikia kwa masikio yao,
wakaelewa kwa mioyo yao.
wakaelewa katika mioyo yao. Maandiko shasema. Kwa hiyo wao wanaamini wanamwabudu Mungu, maskini wanatoka nyumbani peperu peperu, puka puka, paku paku, mpaka katika nyumba ya ibada wanaenda wanafanya ibada, wana imani kabisa kwamba mwabudu, kumbe hawajamwabudu Mungu, wameabudu kiumbe. Na kiongozi si kwamba hajui, anajua yule kiongozi. Tena siku hizi kwenye mitandao wanatoa tena wenyewe, wanajieleza wenyewe kwa wenyewe, wanakosoana wenyewe kwa wenyewe. Yaani sasa hii dini inakuwa nyepesi kufikisha ujumbe kwa hawa ndugu zetu. Ndio maana wengi wanasilimu. Mzee wetu amesilimu juzi hapa, mzee wetu kutoka Western huko, anafanya ibada kila siku. Hii ni neema kubwa. Amesikia, alikuwa amekaa pale anasikiliza, akaja akasilimu. Tena hata bila ubishi anafanya ibada zake. Kwa hiyo tuwaombee dua hawa ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awalainishe mioyo yao ili waweze kuifahamu kweli, wapate uzima wa milele. Sio kama umenielewa Hussein?
Nimekuelewa Mohamed.
Kama nilivyosema kuna watu wanatembea katika ardhi hii ya Mungu ni maiti, wafu, lakini hawajui kwamba wao ni maiti. Kwa hiyo wako wafu na wako walio hai. Sio kama unawajua walio wafu na walio hai?
Mimi nawafahamu na kumbuka.
Nawafahamu Kimaandiko. Ampe nikuonyeshe kidogo. Qur'ani sura ya 6 122. Mwenyekiti.
Suratul An'am
Aya, soma.
sura ya 6 122 inasema hivi:
122. Ndio pale Yesu akasema waache wafu wakazike wafu wao. Jamani, mfu aweza kumzika mfu? Aliyekufa akamzika aliyekufa? Nini maana yake? Kuna watu wanatembea lakini ni wafu, lakini hawajui kwamba ni wafu, kwa sababu ibada wanaoifanya ni ibada batili, wakiamini wanamwabudu Mungu, kumbe hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaabudu kiumbe. Hawa ni wafu. Soma hii,
Je, aliyekuwa maiti
sikiliza vizuri, Qur'ani sura ya 6 122. Je, aliyekuwa maiti
kisha tukamuisha
kisha akahuishwa,
na tukamjalia nuru,
akajaliwa nuru.
yani
Yaani maana yake aliyekuwa maiti kisha akafufuliwa ama akahuishwa, maana yake nini?
aliyekuwa kafiri
Aliyekuwa kafiri, mpe maiti.
kisha akasilimu.
Nasikia hiyo?
Nimesikia alikuwa kafiri kisha akasilimu.
Kwa hiyo ukiwa kafiri wewe ni maiti, maiti mfu.
Maiti.
Lakini ukisilimu tu umefanyaje? Umehuishwa, ushafufuka.
Tayari ushafufuka.
Mungu anafurahi, malaika wanashirikia, huyu kafufuka katika hali ya haki. Lakini wewe kama ni kafiri, wewe maiti, unatembea maiti, ukikaa maiti, ukilala maiti, na ukipo tena katika kifo Mungu amekuchukua roho yako, maiti mara mbili. Unaona kazi? Huo ndio uzuri wa kuwa Muislamu. Ukiwa Muislamu wewe uko hai. Ndio maana hata Qur'ani ikasema wala msiwaite wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu. Njia ya Mwenyezi Mungu ni gani? Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Muislamu yoyote akifa Akiwa kitandani, akiwa kwenye vita, akauawa na wakora, lakini yeye ni Muislamu, akifa huyo si maiti, si mfu, yuko uhai, uhai wa kiroho.
Ahmed.
Kwa nini? Kwa sababu amekufa katika njia ya nani? Ya Allah. Naelewa vizuri eh? Lakini ukifa wewe kama ni kafiri, wewe unakuwa ni maiti mara mbili sasa. Umekuwa ulipokuwa mzima ni maiti, umetolewa roho maiti, yani unapata adhabu juu ya adhabu. Angalia uzuri wa Uislamu. Mwenyezi Mungu ameeleza kila kitu.
Hii haleluya Muhammad ni lugha gani na inamaanisha nini?
Basi inshallah nakumbushwa na mwenyekiti hapa, alafu ile swali la haleluya atalishughulikia pia mwenyekiti. Kwa dakika zako hizi zimebakia, tunatangaza inshallah, na kama nilivyosema tutamaliza mhadhara hapa siku ya Jumapili inshallah, si leo, Jumapili. Bado tuko kesho na kesho kutwa mhadhara. Karibu mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka, hebu mpatie kwanza. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam Sharifu.
Ulikuwa unasema hii haleluya.
Haleluya ni lugha gani na inamaanisha nini? Na ni kwa nini kama ni lugha nyingine, kwa nini ilobakia ni hiyo kilima moja tu katika Bible nzima? Ama katika Bible hakuna ama ipo?
Hii haleluya hii ni mambo yao tu wameweka wenyewe, wanaitana na hiyo haleluya basi.
Abu, sogea huko.
Umeelewa eh? Haina maana yote. Hayo ukisema haleluya ndio nini? Haina faida yoyote she.
Katika Bible hakuna.
Si kama sisi Waislamu ukisema takbir, maana yake mtukuze Mungu. Wanasema haleluya. Haleluya, hata ukiuliza maana yake, muulize Mkristo yote. Wacha Mkristo wa kawaida, hata pastor ukimuuliza maana haleluya nini hajui.
Na ni lugha gani?
Sijui wameitoa wapi mimi.
Ibrania hiyo.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza na taarifa muhimu sana.
Vua viatu.
Jambo la kwanza, muhadhara kesho upo. Muhadhara kesho upo kwa sababu kule tulikuwa tunataka kwenda kuweka, tumeambiwa ya kwamba kesho kunaweza kuwa mkutano pale na kesho kutwa Jumamosi na Jumapili. Sasa tukasema kuliko tukae bure, afadhali tuendelee siku mbili hizi kuja kuwafundisha watu hapa. Ama masemaje mashehe? Semeni inshallah kama ipo sawa sawa. Kwa hiyo inshallah dakika naambiwa ni tatu, zimebakia mbili. Hizi dakika mbili inshallah kwa ajili ya kutawadha na kujitengeneza tengeneza. Inshallah naomba tukomee hapa. Kesho muhadhara unaendelea kesho. Kwa hiyo inshallah taala, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.